Katika story nyingine leo kwenye Recap na Mando, of course, nataka niwape maua yao kidogo Alikiba na Samatta. Alikiba na Samatta walianzisha Samakiba Foundation. Huu ni msimu wa 6 kuanzisha ile tukio la Samakiba Foundation. Walianza na kuchangia elimu na vitu kama hivyo. Sasa hivi wameingia kwenye masuala ya kiafya, watoto njiti na vitu kama hivyo. Nisiende huko sana. Nataka nizungumzie the way walivyo inspire watu wengi. Samatta na Alikiba wame inspire watu wengi. Ukikataa, ukikubali, it's up to you. Ila ukweli ndio huo. Na sasa hivi imebadilika, wachezaji wote wa hii Premier League wameanza kucheza mechi za hisani. Baada ya Samatta na Alikiba, imechezwa mechi ya hisani nyingine Zanzibar ya Faisali na Makame. Wameenda wachezaji akina Mayele, akina nani, wamecheza akina Shabalala na watu kama hivyo, wameenda kucheza game kule Zanzibar. Baada ya hiyo inaenda kufanyika nyingine Morogoro. Hii ni ya Kibwana na Dickson Job. Morogoro wanachangia pia, ambayo ni msimu wao wa pili. Kubwa zaidi imehamia nje. Wamecheza Chama na Bwalya kwao Zambia. Unaelewa hicho? Kwa hiyo hili jambo washikaji wameliinspire, imekuwa wachezaji sasa hivi, yani kila mtu anataka kufanya, ni kwa sababu hawa walianzisha. Na hiyo ndio maana ya kuwa msanii, mfano kwenye jamii. Unafanya kitu watu wanaiga, wanafuata, sio kitu kibaya kuiga. Hata Yanga siku ya Mwananchi waliiga Simba Day, sio kitu kibaya kuiga. Kwa hiyo wameanzisha Alikiba na Samatta, wachezaji sasa wameanza kuiga mechi za hisani zinachezwa. Na mimi nakwambia mwakani tutaziona nyingi nyingi sana. Na nimesikia pia Mwamnyeto ana mechi yake Tanga tarehe 1 I think. Sasa ukiangalia vile unaangalia kabisa hata wao Samatta na Alikiba wanakuwa proud. Yes, tumefanya kitu sasa hadi wachezaji wameiga. Sio tu ndani, wameenda mpaka nje zaidi. Kwa soka letu la Tanzania tuna changamoto moja ya wachezaji wetu kutokuwa wabunifu, kutokuwa creativity, kutokubuni vitu mbalimbali. Na ndio maana hata juzi Mheshimiwa Kikwete ameongea, rais mstaafu, kwa nini wanatamba wachezaji wa nje tu? Wachezaji wetu wa ndani wamelala sana. Wachezaji wamelala kubuni vitu. Akishaona anacheza Simba, akishaona anacheza Yanga, kashamaliza. Kashamaliza yani. Tajwa tajwa kwenye game imeisha. Hivi nikuulize swali moja. Ukimtoa Mayele, Morrison, Aziz Ki, Chama, yule Miquissone wa Simba yule, Sako sijui, Diarra wa Yanga, utanitajia mchezaji gani maarufu wa Tanzania? Utanitajia mchezaji gani ambao ana umaarufu kama kina Mayele kina nani? Utanitajia Faisal Salum. Na Faisal Salum kawa maarufu kwa sababu gani? Kwenye mpira alikuwepo ndio, alikuwa na jina, lakini umaarufu wake umeletwa zaidi na huu mgogoro wa Yanga huu. Huu mgogoro wa Yanga huu umemfanya Faisal kuwa famous zaidi. Yaani kwa sasa hivi mchezaji maarufu ni Faisal Salum, Mtanzania mzawa yani. Na unaangalia umaarufu wa Faisal umekuja vipi? Umekuja baada ya sekeseke lake, saga tunaita saga lake na Yanga. Lakini mbali na hapo, wachezaji wa Tanzania wamelala sana. Wamelala sana. Mara utasikia nani anacheza sodo huko kwa Morogoro, mara nini. Ndio maana hata kwenye hizi timu zao wanapitwa maarufu na wasemaji wa klabu zao. Ukienda Yanga pale Manara maarufu, Ally Kamwe maarufu, ukienda Simba pale Ahmed Ally maarufu, lakini wachezaji. Lakini ukienda Yanga angalau Manara si nani hawezi kuwa maarufu kama Mayele kwa sasa hivi. Mayele ni maarufu sana. Famous kabisa yani, top. Ally Kamwe hawafiki pale. Ukienda Simba pale labda Chama naye maarufu kidogo Simba sasa hivi. Lakini ukija the rest wote kimya. Yaani hawana ubunifu kabisa. Angalau kidogo Simba kuna mchezaji ambaye anafunguaga duka, ana online TV, Shabalala Mohamed Hussein. Na wakati wachezaji ndio wanatakiwa kuwa wanaongoza kwenye mambo ya fashion show. Angalia Ulaya kule, juzi imefanyika fashion show LV pale Paris. Unaangalia kabisa wachezaji akina Rashford, akina Sancho, akina Pogba, akina Mbappe, akina nani. Zamani walikuwa akina Ronaldo, akina Beckham, wanavyoenda kwenye yale ma event wao ndio wanakuwa ma famous yani. Lakini Tanzania wachezaji wetu kuwakuta kwenye matukio nje ya michezo Nje tukio la kutoa tuzo huwezi kuwakuta. Juzi nimefurahi sana, nimeona Mayele ameenda kwenye show ya Seafood Festival ambayo imefanyika Zanzibar. Unaona wanavyojimix eh? Lakini wachezaji wetu nani utamsikia kule kaenda? Hakuna hata mmoja. Sio wamedanganywa na nani usipoonekana kwenye hivi vitu, yani ukionekana kwenye hivi vitu unakuaje sijui. Yani sijui inakuaje. Ndio maana vitu vingi wanaigana igana sana. Yani utakuta ukafanya na wewe utafanya na utafanya. Yani wamelala. Mchezaji una nafasi ya kuajiri stylist wa kukuvalisha. Mchezaji una nafasi ya kuajiri cameraman wa kukupiga picha matukio yako tu. Unaelewa? Mchezaji una nafasi ya kuajiri mwanasheria. Na ndio maana hata kwenye mikataba ya wachezaji wengi mchezaji anakuja kuongea eti sikujua limeandikwa nini. Faisal anaongea eti kilikuwa kimeandikwa Kiingereza. Man, serious. Professional player. Top kabisa kwenye ligi top. Wanasema ndo ligi ya 5 Afrika. Ligi namba 5 Afrika. Mchezaji anasaini mkataba hana hata mwanasheria. Hajui nini kimeandikwa. Anamwaga wino tu. Yaani ni vitu vya aibu, aibu, aibu yani. Juzi nilikuwa nasikia scenario ya Kibu Dennis wakati anakuja Simba. Mchezaji kapigiwa simu. Anapanda basi, anakuja. Wamefika Ubungo, wamepoteana. Hajulikani yuko wapi. Kapotea. Alafu mchezaji anakuja kufanya interview anasema mimi sikuja wala sikuwasiliana na mtu yoyote, mimi nilikuwa Kigoma, nilikuwa na injury. Man, hata kuwa na agent basi wale wa mchongo bana, hemfuatilia hii issue hii. Mimi niko busy nacheza mpira. Ndio wenzetu wanavyofanya Ulaya huko. Ronaldo alikuwa na kesi yuko Marekani. Ulishe kumuona Ronaldo anasafiri kwenda Marekani kwenye kesi yake? Wanaenda wanasheria. Yaani yeye afuate nini? Yeye kazi yake ni mpira. Ndio maana Faisal alikuwa anasema napambania mimi, napambania wazawa. Ni kweli. Sababu wachezaji wetu wamelala. Wakishasikia amecheza Simba amefika Yanga, yeye anajiona kashamaliza. Na ndio maana wachezaji wengi wakisha staafu Simba na Yanga wanapotea kabisa yani. Hebu nikuulize swali. Kuna mchezaji alishaye kuwa maarufu pia kama Ngasa, Mrisho Ngassa. Alishaye kuwa maarufu kama Ngasa. Leo namsikia Ngasa yuko wapi? Yaani watu hata hawajui Ngasa yuko wapi. Kwa sababu wachezaji wetu the way wanavyojitengeneza kuja huku wanataka kwenda wao tu. Yaani hataki kuwa na ile crew. Unajua ukishakuwa mchezaji umeshakuwa kama taasisi yani. Unatakiwa kuajiri. Wewe mwenyewe fungua biashara vyako ambavyo baada ya kustaafu vinakuendesha. Sasa mchezaji akisha staafu ndio basi, na kwenye maisha kasha staafu, msikii tena, atakuja kuibuka zamani ana maisha magumu, yani kashapoteana, hali ngumu. Jamani wachezaji, hii ni nafasi yenu. Umefika Simba, umefika Yanga, ndio nafasi yako ya wewe kujitengenezea maisha yako ya baadaye. Sio kwamba umeshafika Simba, umeshafika Yanga, umeshamaliza. Aigeni hata mfano kwa wenzenu waliopita nyuma. Wakisha staafu wanapotea kabisa kwenye ramani, hawapo tena. Wenzetu Ulaya washatengeneza misingi, atakuwa mchambuzi wa mpira, atakuwa kocha, atakuwa nani kwenye mambo ya mipira, ataajiriwa na hizo vilabu. Lakini wachezaji wetu huko pia hawapo. Hawapo. Sio, unanielewa? Kwa kuna nafasi ya nyie, hata kama hampewi nafasi sana, nyie kujitengenezea nyie maisha yenu. Tengeneza maisha yako, yani ajiri baadhi ya vitu, ajiri baadhi ya watu ambao kesho watakuwa na kupush, wanakushauri. Fikirieni kidogo nje ya box wachezaji wetu wa Tanzania. Kwa nini wachezaji wanakuja nje wanawafunika tu? Mchezaji kuja nje anawafunika tu, yani nyie mmelala, yani mchezaji anakuwa maarufu, hamuumii. Yani ingekuwa ni mimi naumia sana kwa kweli. Yani ingekuwa ni mimi ningekuwa naumia sana yani. Anakuja mchezaji kutoka nje, akosha kufunika. Kimya, wachezaji wanatamba wa nje tu sasa hivi yani. Wachezaji wote wanaotamba, wote wanaotamba. Ndio maana nimesema labda Faisali. Na Faisali anatamba kwa sababu gani? Faisali ameamua kujiamsha yani. Ndio hicho unatakiwa wachezaji kufanya. Unajiamsha, unajiboost tu. Tetea haki zako. So kesho na kesho kutwa baada ya kustaafu hutasikika tena. Wengine wote wamelala, wote kimya. Tafikiri hakuna wachezaji jamani. Sisi tuna Shabalala na Faisali tu, wachezaji maarufu. Ndio ambao wanajiongeza ongeza kidogo. Wana maduka, wana online TV, wewe Shabalala kidogo kidogo yule anajiongeza. Anajua namna ya kuwekeza wekeza. Wengine kimya. Wanakuja wachezaji kutoka nje, wanakuwa maarufu, wanachukua mahela, wanafanya nini? Alafu wa Tanzania, amesharizika bwana na Simba na Yanga. Ndio washacheza Simba na Yanga ndo basi tena. Juzi niliona mchezaji mmoja wa Yanga wa zamani afanywa interview, anauza mishikaki Buguruni. Mchezaji alikuwa mchezaji mkali wa zamani wa Yanga.
Amebaki kuuza mishkaki na alikuwa ni maarufu. Anauza mishkaki. Nasema nisemeje, nifanye nini jamani? Ndio maisha yananipeleka huku. Kwa sababu gani? Misingi huku nyuma wa kuitengeneza. Leo mchezaji kaishia kuuza mishkaki. Mchezaji anaweza kuzinduka pu ndondo. Mara mchezaji anazinduka pu amefanyaje sijui yani. Anaumwa, yuko mahututi, alikuwa mchezaji wa Yanga sio nini, anaumwa yuko mahututi hospitalini. Na wakati alikuwa famous alikuwa Simba na Yanga. Hizi wenyewe wanataka kuzitengeneza mwanzoni, waanze hizi kuzitengeneza. Anzeni kutengeneza maisha yenu, tengenezeni misingi mapema. Mkishastaafu mnajua sehemu ya kusimamia. Akina Ali Mayai shapata nafasi kwenye wizara. Kuna wengine akina Amri Kiemba ni wachambuzi wachache ambao walitengeneza misingi yao na hisi labda connection pia wameshajiongeza vile. Lakini mimi nazungumzia hawa ambao wapo kwenye peak sasa hivi. Lazima kuna kitu wanatakiwa, wanalipwa hela nzuri, sio kama ni mbaya. Kuna kitu wanatakiwa kutengeneza. Lazima yani, hiyo haipingiki kabisa. Yes, hii ni Wake Up na Mando, of course, mimi ni Elmando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri.